Ebana, wanasema yawi ya yawi na sasa yamekuwa na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, ameweza kupokea rasmi zawadi ya gari lake na this time around anatanua nalo mtaani. Bana, mapokezi yako vipi ya hii issue?
Haya bwana, mapokezi yamekuwa ni makubwa hususan kwa mashabiki ambao ni wako kwenye mashabiki wa HARMONIZE, anamaanisha mashabiki wa HARMONIZE, lakini pia mashabiki wa Kajala.
Ndio. Ndio. Ya.
Ukijaribu kupitia kwenye hiyo posti ambayo tumeweza kuona mwanadada Kajala ameiweka hiyo gari akiwa anaendesha.
Ndio.
Watu wengi wameweza kutoa maoni yao na wengine kabisa wameonyesha kufurahishwa na kile kitendo cha mwanadada Kajala kuweza kukubali kupokea zile zawadi.
Ndio. Ndio.
Sasa mapokezi kimsingi yamekuwa ni makubwa na watu wamefurahia kile kitu ambacho mwanadada Kajala ameweza kukifanya. Nakumbuka kwamba watu wengi walikuwa nyuma ya hili penzi wakitaka kwamba penzi liweze kurudi, na wengi walikuwa wakimsihi Kajala sana aweze kukubali msamaha wa HARMONIZE na aweze kusahau yale yaliyopita.
Ndio.
Sasa Kajala ameweza kutii kile ambacho mashabiki wametaka.
Ya. Ndio.
Kwa hiyo watu wamekipokea vizuri, wamefurahi, lakini pia wameonekana zaidi kufurahishwa na hiki kitendo cha gari kuonekana kwa Kajala.
Kwa Kajala.
Hii inatoa tafsiri kwamba sasa ile migogoro ambayo iko kati yao imeweza kumalizika, na kwamba kwa sasa wanatakiwa tu kufungua kurasa mpya na waendeleze pale ambapo walikuwa wameishia.
Ndio. Kama ambavyo ilikuwa awali, kama ambavyo umesema kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha wengi, na ni kweli nilikuwa napitia comment hapa kwenye comment section za page tofauti tofauti kipindi nakuja ofisini asubuhi, naona watu wengi most especially Konde Gang FC, moja kati ya watu ambao wamekuwa wanafuatilia sana muziki wa msanii HARMONIZE, wamekuwa wamefurahishwa sana na kitendo hiki.
Yeah. Ndio.
Kwa mara ya kwanza Kajala anaonekana na gari, lakini kabla hajaposti picha yake akiwa anaendesha gari pia, Kajala aliposti kwanza kipande kifupi cha video kwenye Insta story ambacho kinaonyesha gari hilo ambalo lina plate number ya Kajala. Tunajua this time around ameshawekea plate number ya njano.
Yeah, ndio.
Ni moja kati ya kitu pia ambacho kiliweza kuzua mjadala, lakini baadaye akawa ametupostia yeye akiwa na ndinga hilo. Pengine tutegemee sasa hivi soon kumuona Kajala akiwa anaanza kazi rasmi kama meneja, kutokana kwamba tayari kwa ni blokiana, washa blokiana, vitu vingi vimeshafanyika hapa katikati. Tutegemee kumuona akiwa anaingia ofisini rasmi.
Yeah, mimi nafikiria tutegemee kumuona mwanadada Kajala muda mfupi, kwa sababu kama ameweza kupokea kile ambacho watu wengi walikuwa na hofu kwamba hataweza kukichukua, lakini this time tumeweza kuona amechukua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kuona kwamba pia mwanadada Kajala ataingia kazini muda sio mrefu.
Ndio.
Na siku mbili zilizopita tuliweza kuona management nzima ya HARMONIZE iliweza kumkaribisha ikiwa na furaha ya kwa yeye kuweza kuungana na timu nzima ya mameneja.
Ndio. Ndio.
Sasa bado haijapigwa au haijapigwa ile official welcome ya mwanadada Kajala, lakini pia tunaitegemea soon itaweza kutokea kwa sababu kama ameweza kupokea zawadi ya gari, basi hata zawadi ya umeneja ambayo HARMONIZE ameweza kumzawadia ataipokea pia, na tutamuona soon kwenye official statement ya uongozi mzima wa Konde Gang, ikiwa na maana ya management nzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa Kajala pia tutegemee kuona mambo makubwa. Kwa mujibu wa Mwijaku, yeye ameweka expectations zake kubwa zaidi kwa mwanadada Kajala kwamba atakwenda kuunyanyua muziki wa Tanzania, kwa sababu anauelewa, lakini pia anayo elimu na muziki na anafahamu kile kitu ambacho anakifanya.
Ndio. Ndio.
Lakini pia Mwijaku amegusia swala zima la yeye na HARMONIZE pamoja na Paula kwamba watu wengi walikuwa na doubt kwamba huenda sasa hapa labda kuna mgongano ambao umebaki kati ya Paula pamoja na HARMONIZE.
Ndio.
Pia hiyo doubt Mwijaku ameweza kuiclear na kusema kwamba huku kwenye mitandao ya kijamii nyinyi ndio mnaona hivyo, lakini kwa ndani watu ambao wako karibu naye, akiwa na maana ya yeye mwenyewe amekuwa na tabia ya kwenda kwa HARMONIZE mara kwa mara.
Ndio.
Amekuwa mtu wa kuingia na kutoka sana kwa HARMONIZE, na wakati akifanya hizo movement zote amekuwa akikutana na Kajala pamoja na Paula wakiwa wanaingia pia kwa HARMONIZE.
Ndio.
Hakuna picha official ambazo zinaonyesha wao wakiwa pamoja, nikiwa na maana ya HARMONIZE pamoja na Kajala, lakini kupitia kwa mtu wake wa karibu ambaye ni Mwijaku amethibitisha kwamba tayari limesharudi penzi lao, na mara nyingi wamekuwa wakikutana kwa HARMONIZE, ikiwa na maana kwamba hata kulala pia huenda wameshaanza kulala na hawajaamua tu kuweka wazi.
Ndio. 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 Kuhusiana na hiyo ya kulala, pengine ina uhalisia kutokana kwamba siku ya juzi pia HARMONIZE kupitia katika Insta story aliweza kutupostia kipande cha video ambacho kinaonyesha makabati yake yakiwa yamepangiliwa nguo vizuri, na akasema kwamba anazo siku nyingi toka aone swala kama hilo, lakini baada ya mwanamke wake kuwa amerejea ameweza kupiga usafi wa nguvu na vitu fulani kama hizo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo inadhihirisha wazi kwamba huenda this time around ya watu wameshaanza kuishi ile Pika pakua, kama ambavyo Mwijaku ameweza kuweka wazi kwamba amekuwa anawaona wanaingia pale mara kwa mara.
Yeah.
Lakini pia moja kati ya sentensi ambayo ameweza kuitoa mtu mzima Mwijaku ambayo imeweza kucreate furaha kwa watu wengi ni kwamba pia mwanadada Paula mtoto wa P-Funk Khalfan Majani pamoja na Kajala ni kwamba hana tatizo pia na Harmonize kama ambavyo ilikuwa hapo awali, wala hana tatizo na mama yake mzazi Kajala Frida Kajala Masanja, kutokana kwamba anakuwa anawaona wote wanaonekana pale Konde Gang na anamsalimia Harmonize kwamba shikamoo dadi.
Yeah, ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hamna shida tena.
Yeah.
Pengine labda tutegemee matatizo yanaweza kujitokeza kama ambavyo yalijitokeza hapo awali endapo Kajala pamoja na Paula wakiendelea kuwa karibu na Harmonize.
Kwa mtazamo wangu mimi nafikiri matatizo sidhani kama yanaweza yakajitokeza tena.
Ndio.
Nikiwa na maana kwamba Harmonize kwa sasa tumeona nguvu kubwa aliweza kuitumia kuweza kurudisha penzi lake. Kunacho kitu ambacho atakuwa amejifunza na kwamba sidhani kama ataweza kurudia lile kosa ambalo alikuwa amelifanya mara ya kwanza.
Ndio.
Pia Harmonize mwenyewe amethibitisha hilo kwamba ni shetani aliyempitia na ujana ulikuwa ukimsumbua.
Ndio.
This time amekuja kivingine na anataka aweze kufika mbali zaidi, huku akiamini kwamba mwanadada Kajala ndo mwanamke ambaye ni wa maisha yake, mwanamke wa ndoto zake.
Ndio. Ndio.
Aliteleza kidogo, lakini amesha solve na amejua ni wapi alipojikwaa.
Ndio.
Amenyanyuka na sasa anataka kusonga mbele. Kwa hiyo sitegemei kuona yale mambo ambayo alikuwa akiyafanya mara ya kwanza yaweza kutokea tena this time.
Ndio.
Tutegemee kuona Harmonize mpya, tutegemee kuona Harmonize ambaye atakuwa anajihusisha na kazi zaidi, kwa sababu sasa hivi tunaamini kwamba tayari moyo wake umeshatulia, kwa sababu mwanadada Kajala ndo ilikuwa kitu ambayo ilikuwa inamsumbua.
Ndio. Ndio.
Pia yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha hilo kwa kusema kwamba sasa hivi akili yake na moyo wake umeshatulia na ana focus kwenye mambo ambayo kimsingi ni ya muziki ili aweze kutengeneza kile ambacho atakitengeneza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuhusiana na hilo swala ambalo umeweza kulisema, nafikiri kikubwa tusubiri kuona nini ambacho kita happen.
Sawa sawa. Ngoja tuendelee kusubiri kama ambavyo umeweza kusema. E bana, Kajala pamoja na Harmonize ni watu ambao wameweza kutengeneza headline nyingi katika mitandao ya kijamii, most especially toka siku ambayo bango liliweza kuwekwa maeneo ya Kinondoni Manyanya na mtu ambaye hapo awali hakujulikana, lakini baadaye Harmonize mwenyewe alikuja ku unlock na kusema kwamba ni yeye ambaye amehusika na kuweka milioni 10 kwa ajili ya kuweza kuweka bango hilo. Toka siku hiyo ndipo mbilinge mbilinge za hapa na pale zilianza, most especially za kumuomba msamaha Kajala na kumrudisha kama zamani. Sasa Kajala amelainika taratibu, Kajala ameenda anasamee, Kajala ameunblock, anakuja taratibu na tunategemea kumuona akiwa ni meneja. Ukifuatilia sasa hivi ratiba ya Harmonize, ukaangalia atakuwa na show zake Uturuki, atakuwa na show Kongo, lakini siku ya tarehe 25 ameweka Dar es Salaam na ameandika family party.
Ndio.
Siku ya tarehe 25 atakuwa Dar es Salaam. Tutegemee nini ndani ya siku hii?
Ya, nafikiri sasa hii siku labda inaweza kama imeandaliwa siku maalum kwa ajili ya kumkaribisha rasmi mwanadada Kajala, lakini pia kumshukuru.
Ndio. Ndio.
Lakini pia nafahamu ndio siku ambayo wataweka official kila kitu ambacho kinaendelea kuwahusu wao, nikiwa na maana ya mahusiano yao, lakini pia ile kazi ambayo tunafahamu Harmonize aliweza kumpatia.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tegemea hiyo siku ya Family Day kama ambavyo waweza kuipatia jina, tutaona vitu vingi zaidi.
Ndio. Ndio.
Sisi tutakuwa pale kwa ajili ya kusogezea mtazamaji wetu na kila kitu ambacho kitakuwa kiendelea ku happen kutokea pande zile.
Yeah. Kama kawaida yetu. Sawa sawa. Bwana, usisahau kutuwekea maoni yako kwa comment section na kulike na kusubscribe, utakuwa umesheki noma noma, lakini pia kesho Harmonize anaachia ngoma. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Sign out.